Like, so you know I have cousins.
Ngoja usini ngoja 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 ngoja.
Hey, guy. Babes, you know I have cousins. Niko na cousins. I have a brother anaitwa Henry, come
Uko na kazi.
But I ask you your
on.
Umeulizwa kazi, umeulizwa boyfriend, umeulizwa uncle ama umeulizwa dad?
boyfriend. Nimekuuliza your boyfriend. Mpenzi wako, niliuliza mpenzi wako. Nimekuuliza mpenzi wako.
We, hebu usiniongeleshe babe.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Don't even try to lie you.
Wapi?
Hapa tuko sawa.
Niko sawa nisianguke aki.
Yeah, hapo uko sawa. Naomba uturn.
Ni turn hivi.
Naomba uturn, yeah, hivyo.
Oh, hivi.
Hivyo, yeah. Yeah, hivyo. Sasa hapa mbele yako nimekwambia tuko na surprise yako. Na mpenzi wako amefanya hii kitu kwa ajili yako na kwa ajili ya mapenzi yake ambaye anakupenda, anataka tu.
Ah, sema we unaenda sana.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, leo nimefanikiwa kupatana hapa na rafiki yangu ambaye alinitafuta muda. Tuliongea na yeye akaniambia, Binai, nikifika nitakutafuta. Huyu jamaa ni KDF, tuko naye hapa, nitaonyesha kwa saizi. Akanielezea kuwa akirudi atanitafuta. Na jamaa by the way amerudi. Tulipanga everything wakati amekuwa pale kazini, ameniambia alikuwa Garissa na amefika. Ameniambia kuwa kuna surprise mzuri sana, kuna surprise nyingine rembo sana kwa mpenzi wake. Na ni kitu imenishangaza sana guys. Siku expect kuwa jamaa atafanya hivi. Nimefika tu leo akanipigia simu akaniambia, Binai, tokea, mimi niko area. Unajua sasa akikuja hivi hajaambia mpenzi wake kuwa amekuja. Mpenzi wake hajui kitu yoyote. So amekuja kisurprise na amekuja kumsurprise guys. Niko na yeye hapa hivi guys, atatuongelesha atuambie anaitwa nani na mbona ameamua kufanya hivi bro. Ni aje?
Safi, niko salama.
Uko aje?
Mimi naitwa Babe Babs, nafanya kazi Garissa, mimi ni KDF.
Yeah.
Niko na mpenzi wangu hapa nyumbani, nampenda sana. Anaitwa Rika. Leo nimeamua hii mwezi nimtembelee nyumbani kwa sababu sikuwa nataka nimwambie kwamba anakuja. But nimeamua nikuje nimsurprise. Sasa nimeamua nikuje. Nikaongea na jamaa yangu hapa, tulikuwa tumeongea naye muda mrefu, lakini leo tukapangana kwamba nikuja nimletee kitu yenye nitaenda kumsurprise na nione kweli kama huyu msichana ananipenda, kwa sababu nampenda, ni mama watoto wangu, nampenda sana.
Ni mtoto wako ama mpenzi wako?
She's my password. Ni mpenzi wangu.
Yeah.
She's my password. Leo ni birthday yake na sikutaka ajue kwamba mimi nakuja. Sasa nataka nimpatie kama surprise. Nataka anikute kwa nyumba kama surprise. Nijue kweli. Unajua watoto wa kike ni wale wale. Mwanaume unaweza ukatoka ukaenda kufanya kazi mbali ukamwacha kwa nyumba, unafikiri kwamba umeacha mke kwa nyumba, lakini unapata maneno mengine pale yenye anafanya labda si, lakini mimi nampenda yenyewe, namwamini.
Wewe unaweza kuwa unaamini kuwa anafanya hivyo jamani? Ungekuwa unaamini hivyo usiko sure ungemsurprise kitu unamsurprise nayo.
Sijaamini na siwezi amini hata mtu mwingine akienda kunipumbaza juu yake, hiyo mimi nakataa. Ni mtu nilioa, lakini ile ya kuiba nyumbani kwao sijaenda officially, lakini mimi na yeye tunapanga hiyo mikakati ya kwenda kwao tukafanya introduction na kupeana mahari, basi abaki kuwa mwanamke wangu kamili.
Ile ya kuiba. Sasa pengine nikuulize, sijui kama umesema pale Garissa umekaa for how long now?
Huko nimekaa kama miezi 6 kwa sababu last year nilikuwa nimekuja nyumbani mwezi kama wa sita hiyo, mwezi kama wa Disemba hivi. Disemba, Novemba hapo Novemba ndio nikuja. Sasa hii nikatuma tena kazi nikarudi huko. Sasa hii ni mwezi 6 sasa hizi imeisha nje. Ndio nimeamua nikuja kumsurprise, ndio nikuja kumuona tena kwa sababu ni birthday yake na sikutaka nimwambie kwamba ni birthday yake. Yeye mwenyewe anajua ni birthday yake lakini hajui kwamba mimi nakuja. Ndio maana nimeamua nikuje kisirisiri bila yeye kujua.
Umeongea? Leo umemwongea na yeye maybe?
Niliongea naye jana kabla nitoke kule, nilimwambia, leo sijaongea na yeye, niliongea
Leo hujaongea naye? Ama ndio hiyo surprise sasa?
naye nikamwambia mimi sitaki ajue yoyote ile eti kwamba mimi nakuja, eti ni kitu nimemwandalia na sitaki ajue kwamba mimi nakuja.
Hujataka sense. Ni juu umemwandalia kitu mzuri.
Si unajua surprise, hata wakati unaenda kupatia mtu humwambii kitu unampelekea, na yeye anajua niko kazini lakini mimi nakuja. Ndio huyu hapa, mimi nataka nimkute leo aone kweli nampenda na roho yangu yote, si kwa maneno tu.
Hey guys, mi naweza tamani mapenzi kama hii jameni. Naweza tamani ni mimi pia nipende mtu hivi, lakini bado hatujafanikiwa hiyo uwezo. Tukiweza kufanikiwa mtajua tunapenda. Sasa okay, leo ni birthday yake. Guys, venye tunaongea by the way, umesema nikumbushe jina tafadhali.
Anaitwa Rika
Wewe sasa jina lako.
Babs.
Babs. Babs ameamua kusurprise mpenzi wake, mnajua nini? Ameamua kusurprise mpenzi wake gari. Na wakati tumekuja hapa tumekuwa pale somewhere hapo tukachukua muda wetu kudecorate gari ikuwe rembo kweli, anasema mtoto ni mrembo. Tukaamua tudecorate gari ikuwe smart sana, na kwa kile yenye tunataka tutumie hapa tumpate, nadhani si ni Ni karibu hapa, si ndio?
Yeah, ni karibu, si mbali.
Ni karibu. Kwa kile yenye nataka tutumie hapa hivi, tumpate, tumpe hii gift yake leo. Itabidi tutumie akili kidogo, na kwa kile yenye tutatumia itabidi tukufiche wewe. Na mimi nitajifanya mtu wa delivery venye nilikuwa nimekuelezea. Si ni hivyo?
Safi, safi.
Itaingia vizuri sana.
Hiyo itakuja sawa.
Wewe si umetaka kujua mpenzi wako anakupenda, venye wewe unampenda.
Ndio maana mimi nikanunua kitu kama hii, nikuja ni surprise, nione kweli kama ananipenda, ile roho niliyomweka ndani ya moyo wangu ndio anayo na mimi pia, ama kuna mambo mengine.
Sasa By the way guys, tumeongea na Babs, tumeongea na yeye muda. Akanipanga, alinipanga mapema sana. Akaniambia Binai, nikifika nita make sure nimekutafuta tuweze kufanya moja mbili, tuweze kujua kama kweli mambo itaenda sawa ama itakuwa namna gani. Yeah, let me hope aushuku mpenzi wako, isikuwa umemfanyia hivi kwa sababu unamshuku, lakini siko sure unamshuku kwa sababu kama umefika level ya kufanyia mpenzi wako kitu kama hii, siko sure unamshuku, si ndio?
Simshuku hata nukta moja. Huyu mtoto umekaa naye miaka 7. Ukae na mpenzi wako miaka 7, ise sio ni kumwamini bila bilasi. Nampenda eti wala simshuku mahali.
Unampenda. Sasa director, nataka tuende na wewe. Inaitabidi tuende pia na wewe pia. Naomba hata mimi pia nikapeleke gari mpya bana. Naomba mimi pia nikaipeleke. So mnyama ndio hii hapa guys, mnyama ndio hii hapa venye mnaona hii kitu imebaiwa kwa ajili ya mpenzi wake. Huyu jamaa yetu. Yaani amejinyima tu akaona mpenzi wake anafaa hii. Anafaa hii bro. Kwa nini? Mpenzi wako mbona anafaa hii? So mnyama. Gari iko hapa, nataka tuende venye nimekuelezea hivyo. Itabidi tufike pale tukufiche. Si ndio? Nitakuficha, nikishakuficha mimi nifanye mambo zangu, nitampigia simu, maybe nimwambie kitu kama sisi tumekuletea mzigo wako hapa. Lakini si tutaficha gari pia. Tufiche pia, si ndio?
Tunaiweka pale kona.
Tutaiweka kuna kakona hapo tunaweza ingiza?
Kuna
Itakuwa sawa.
iko sawa kabisa.
So director, mambo iko sawa, umeonyeshana gari venye iko. Ni kitu bado fresh, bado fresh. Jamaa ameamua tu mpenzi wake anafaa hii. Hebu tuingie tukipiga story. Itanisaidia hata mimi mimi nataka niendeshe gari mpya hii. Najua wewe ndio utakuwa nayo kila wakati, lakini naomba tu nikaendeshe kwa leo. Director utaingia? Sasa bro, pengine nikuuliza aje? Huyu mtu wako, Unamsurprise gari, si ndio?
Yeah. Yeah.
Umekuwa umerudi maybe umepata umerudi huko kwa muda gani ama siku ngapi kama ukiwa unarudi nyumbani na ukimuonana na yeye?
Ile muda nilikuwa nimekuja huko nilikwambia ilikuwa mwezi wa 11 hivi. Sasa nimekaa nje miezi 6. Huu ni mwezi wa 6 nakuja, na nimekuja kwa sababu ya birthday yake. Nimetamani kuja kumsurprise kwa sababu nampenda pia.
Mbona hii kitu ni kama si oh, iko hapa.
Yeah.
Oh. Ah, hapa nifungue. Mambo ya nini bana?
Achilia kwanza. Usikanyage brake. Umekanyaga brake.
Nimekanyaga fuel ama haifai kuwa hivyo?
Usikanyage fuel.
Oh, nafaa ni start tu.
Wachilia kabisa, wacha tu ikuwe tu. Neutral, Finya button.
Nifinye button. Si oh.
Kanyanga brake alafu finye button.
Kanyaga brake.
Finya button.
Hey, mambo sijui jamaa.
Chemsha vioo.
Sijui kabisa.
Chini,
Huko kwake iko sawa? Na mbona hii haishuki?
Hiyo,
Iko sawa? Hey bana, mimi sijazoea gari, mtanisamea tu watu. Songesha ama iko sawa? Iko sawa? So guys, sisi tunataka tuende moja kwa moja mpaka si umeniambia ni hapo mbele? Sio mbali, si ndio?
Nimekuonyesha pale.
Tuangalie sasa venye kutakuwa. Mapenzi jameni. Mapenzi, mapenzi. Sasa pengine venye umerudi hivi unarudi kazi lini tena?
Sikai sana kwa sababu kazi pia inanihitaji na yeye pia ananihitaji. Ndio maana nimeamua nikimbie nikuje
Tuweke hapa, si ndio? Tuingie hapo.
nimuone. Siku kama 3-4 hivi nitakuwa nimerudi kazini.
Na sasa tutajuaje kama hapo kwa nyumba?
Si nitakupatia namba yake.
Hatuwezi pata kama yuko.
Hawezi kosa kwa nyumba.
Ako
Hakuna mahali anaendaga.
leo ni Sunday. Hapa iko sawa?
Mimi namjua leo ni Sunday. Hakuna mahali anaendaga.
Hapa iko sawa ama? Ama tusonge bado? Tusonge? Hapa iko sawa. So leo ni Sunday, hakuna mahali huwa anaenda.
Hapo iko sawa.
Anaendaka kanisa, akitoka kanisa ni kwa nyumba, kwa sababu ni mara mingi nimemuongelesha on Sundays, napata ako kwa nyumba. Hata na video call sometimes on Sundays, even on weekdays nampataka tu ako kwa nyumba. So leo na believe kwa hata jana nikiongea naye nilimuuliza kama ako na shughuli, akaniambia hana shughuli yoyote. Hata nilikuwa nimtumie pesa aende akajivinjari, aende akatembee na wanawake wake, lakini akaniambia yeye kuna venye ajisikii kwenda mahali ya
Ako tu kwa nyumba leo.
popote pale. Leo ako tu kwa nyumba.
Sasa nataka venye unaona hiyo plan director, hiyo plan tumeplan si iko sawa, hiyo kitu tumepanga. Tunataka tuende utanipea namba yake. Tumpigie simu na nitamwambia mimi ni msee wa delivery, nimekuletea pale mzigo yako. Akuje tumuonyeshe mzigo yake, lakini after hapo pia tutakuja tumfunge macho. Tutakuleta mbele, wewe ndio utaweza kumkabidhi funguo kama tutakuwa tumefanya mambo zetu, si ndio?
Sawa.
Itakuwa sawa. Sasa tunaweza toka hapa.
Mimi sinabaki tu hapa ama nita
Eh? Sasa wewe tutafanya aje? Itabidi wewe
hujafunga hizo mbia.
Ndio ziko sawa. Na ufunge na hiyo. Sasa wewe itabidi tufanye aje? Tufunge, tutalock gari. Guys, nataka tulock gari. Nataka huyu jamaa tumwache hapa ndani. Na tutaweza kutoa mpenzi wake mali yako. Umesema nyumba ni gani bro? Unaona hapa
Nyumba ndio ile pale.
funguo na nini director ako nayo? Nyumba umesema ni gani? Utanionyesha nyumba? Utanionyesha nini gate. Nisiende kwa wenyewe. Alafu utanisaidia namba yake.
Nyumba iko tu hapa.
Nyumba iko wapi? Utanisaidia namba yake nionyeshe na hapa. Hebu tuone nyumba kwa wenyewe. Umesema nyumba ni gani? Gate gani?
Nyumba ndio hiyo. Nyumba ni 36.
Gate 36 ndio?
I get 36. Yeah.
So guys, yeah, black.
Hiyo ya black hiyo.
So guys, iko hivi. So tunataka tukufiche wewe. Utakaa pale kwa gari ulock ndio hata akiweza kukuja. So director, tutatoa hii gari tufikishe pale ama itabaki hapa hapa? Tutamleta huku. Tutamleta huku, si ndio? Wacha hii gari ibaki hapa, ama hapa utakataa maybe wasituone hapa. Eh? Niko sawa? Naomba unisaidie namba yake sasa. Nataka tumpigie simu. Kama wako tumpigie simu, tuniwekee namba yake hapa. Niwekee namba yake hapa. Niwekee namba yake. Yeah, so guys, tunataka tuone kama mambo inakuwa sawa. Tunataka tu make sure tumefikisha mzigo wa mtu. Tumefikisha mzigo wa mtu. Hii ni kitu ingine kubwa sana. Tumechukua wakati wetu tukadecorate gari iko sawa kabisa, tumeweka maballoon at least. Ionekane na maballoon zenyewe pale zinaonyeshana happy birthday. Ni happy birthday yake huyu mrembo. Sasa mambo iko sambamba. Nasema so hii namba yake.
Yeah, hiyo ni namba.
Umesema anaitwa Lika.
Anaitwa Lika.
Nataka niende pale kwa gate ndio nimpigie simu tuone kama tutampata. Si ndio? Ama nimpigie saa hizi tu. Sasa wewe utaingia kwa gari. Ingia kwa gari ulock. Ingia tu ulock kabisa. Anaweza kuja kama unajua mademu wanawake wenye wanakuanga. Anaweza kuja na furaha akafungua akamuona. Sasa mimi kitu yenye iko hapa, plan yenye iko hapa guys, mimi siwezi waangusha. Siwezi waangusha kabisa. Nataka nitoe huyu msichana hapa nimpigie simu. Akitoka nje tumuonyeshe gari yenye mpenzi wake amembaia. After hapo nitaweza kumfunga macho, tumchanganye kidogo, tuone kama anaweza tambua msichana ni boyfriend wake huyu ama kuna mtu mwingine tofauti, si ndio? Kutaja tu jina ndo tunataka peke yake, ndio boyfriend wake aweze kumkabidhi funguo. Amesema 36 ni hii. Hata gate imefunguliwa, I'm very sure wako around.